Are some of the measures?
Mara mingi kumekuweko na ile physical collection ya revenue kutoka kwa wafanyabiashara, lakini na introduction ya hii serikali mpya ya Mheshimiwa Governor, tumekuwa na introduction ya digital revenue collection systems ambapo kila mwananchi atakuwa na nafasi ya kulipa pesa zake at the comfort of his business premise or at the comfort of his mobile phone. Unaweza ukalipa pesa direct kutoka kwa simu yako na iende kwa account ya treasury bila kutaka kupitia kwa mtu mwingine ama kwa mikono ya mtu mwingine. Wakati pesa inapitia kwa mikono ya watu wengine, hapo ndipo kunakuwa na ile hali ya fedha kupotea ama bila kufika kule kwa treasury na kutofanya kazi ambayo inaangalika. So introduction ya the modern collection systems ambayo imekuwa digitized katika Kakamega County ndio ambayo inaenda kusaidia kuhakikisha kwamba hizi pesa zimekuwa taken care of bila kuingia kwa mikono ya wale walaghai ambao wamekuwa na tabia ya kuzoea ya kulaghai wafanyabiashara katika kaunti yetu kila wakati. Huwa kuna mbinu tofauti ambazo zimekuwa zikitumika katika kuchukua ushuru kwa wananchi directly, na zile mbinu ni ambazo zimechangia pesa mingi sana ya kaunti hii kupotea, kwa sababu unapata ile pesa ambayo imekuwa when the county government realizes 1.8 billion in own source revenue, hatuangalia kwamba ni pesa ngapi ambayo imepotea. Ndio maana washikadau wote wamekuja pamoja kuhakikisha kwamba wameimpose njia ambazo zinaenda kuwa mwafaka, ambazo zinaenda kupunguza fedha za kaunti hii kupotea katika own source collections, lakini kuhakikisha kwamba fedha zote ambazo zinahitajika kuingia kwa treasury zinaingia kwa wakati ambao unafaa na hakuna ile ambayo inapotea. So basically ile njia tu ya kuhakikisha kwamba we achieve our target ni kuhakikisha kwamba pesa yote imekuwa collected and minimum revenue is being lost outside there. Kwa hivyo ikiwa ni kupotea, tuseme kwamba labda itakuwa inapotea ikiwa katika treasury yetu ya county. Optimizing our collection and our revenue collection procedures.
In this budget?
The main beneficiaries in this budget is the health sector. Kwa sababu tukiangalia, Mheshimiwa Barasa ameegemea sana maswala ya afya. Ameenda chini mpaka kwa dispensaries, health centers. Tumeona he is renovating dispensaries in almost every sub-county in Kakamega County. Na hiyo haswa inaenda kusaidia sana kuimprove mambo ya health katika kaunti yetu. Pia mwezi huu tu kwa hii supplementary ambayo imepita, tumepitisha FIF fund, Facility Improvement Fund, around 60 million. Hii ni pesa ambayo inaenda chini kabisa katika zile dispensary za chini kabisa kuhakikisha kwamba ile huduma ambayo wananchi wanapata katika our village dispensaries ni huduma ambayo inaonekana na ni huduma ambayo ni sawa kwa mwananchi wa kawaida. Mara mingi imekuwa ya kwamba unapata mwananchi anatoka kule Navakholo, akitaka huduma kidogo lazima akuje mpaka Kakamega General Hospital. But now with the introduction of FIF fund, inaenda kusaidia. Ikiwa labda hakukuwa na laboratory pale Navakholo, laboratory inaenda kujengwa pale, meaning ya kwamba sasa mwananchi hatakuwa na nafasi ya kutembea muda mrefu kuenda kutafuta ile huduma ambayo angeipata kule kwa referral hospital. Kwa hivyo health sector are the major beneficiaries kwa hii budget ya mwaka huu ambayo tumeanza public participation leo.